Kwa huyu msichana. Juzi tu nimekuwa kupeleka hata mali. Eh?
Ushapeleka mahali?
Nishapeleka mahali. Eh? Ona zile ananifanyia. Lesbian. Huu ni binadamu kweli? Eh? Hisi ni kuku. Hmm? Bro, unajua unaweza mchinja saa hii.
Ah, ah, hapana.
Eh? Eh? Bro, huu nitamchinja. Hmm? Hii simu si ni yako.
Eh, sijakataa simu ni yangu.
Hmm? Hmm? Hii simu si ni yako.
Mm.
Hii simu inatumiangwa na nani?
Mimi ndo natumia.
Alafu huyo nani mnaongea naye?
Kuna mtu yeyote unashianga na hii simu?
Hakuna.
Hmm?
So are you a lesbian?
Wewe ni lesbian?
I'm not a lesbian.
Siamini. Siamini Mumbi.
Huwa mnakulana na huyu dem, right?
Hmm? Siamini.
No.
Siamini chenye umenifanyia Mumbi. Na bro, ujue umetumwa tu na Mungu. Hmm? Mungu tu amekutuma. Sijawahi jua hiyo. Umenifanyia mbaya sana Mumbi. Mumbi ni wewe? Eh? Mumbi siongee. Eh?
Ah, ah.
Siongee Mumbi.
Kusema tu ukweli.
Hmm? Hmm? Unalala na demu wenzako?
After 2 years.
Hmm? Miaka 2.
The whole 2 years tumekaa na wewe vizuri.
No, huwezi sema hivyo. Miaka 2.
Acha kuleta stranger kuja tuharibie.
No, hapana.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Ay. So guys, this is Pasta Show. Tunaendelea na kazi, tuko mtaani, si ndio? I think nimeona couple, acha nijifichie hapa. Acha nijifiche hapa. Hii kasi couple hii basi sijui. So guys, make sure umesubscribe, umeshare na umelike the video. Sawa sawa. Like, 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 like ni free of charge. Sawa sawa. Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Excuse? Ni ajeni?
Poa.
Mko poa?
Kabisa.
Mimi naitwa Thompson na nilikuwa naomba usaidizi wenyu kidogo bro.
Yes. Yes.
Mimi ni content creator na huwa nafanya kitu inaitwa couple content. Na nakuanga sana sana pale YouTube. Sijui kama mshaona sura kama hii mahali. Pale YouTube maybe hapo online, na huwa tuna deal na kitu inaitwa couple content. Yeah, nafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show.
Pasta Show.
Yeah.
Na nitaamini aje bro?
Oh, Pasta Show iko pale YouTube. That's why hata nilikuwa naomba tu kwa hisia zenu kama mnaweza kubali kunisupport, mnaweza subscribe tu pale kwa channel yetu.
Okay, hakuna shida bro.
Yeah, unaweza enda kama uko na smartphone.
Ndio.
Unaweza ingia YouTube then uangalie the word Pasta Show.
Aya, nitaangalia bro.
Si ni poa lakini si unajua mimi najuanga Mkenya tukisema nita. Ukisikia Mkenya akisema nitarudi, nitaangalia, nita subscribe. Ah, hiyo hiyo unaoshwa.
Ah, lazima bro, lazima nitawasupport bana.
Si ungetu support tu saa hii. Tutashukuru sana.
Wacha hata saa hizi.
Nitashukuru sana. Unaingia tu YouTube, then una search the word pastor.
Pasta Show.
Si pasta ya kanisa, hii ya spaghetti. Ya
Oh.
PASTA.
P A S T A. Pasta.
Aya, ndio hii.
Yeah, ndio hiyo. Then unaingia hapo kwa icon. Subscribe tu hivyo, then unafinya kengele. Unafinya hapa all. Like that. Unaona kama hawa by the way. These people, hawa watu walipata 30,000. Huwa tunapeana 30,000. Yeah, only for couple. Yeah, tunatafutanga couple wenye wako kwa ndoa ama watu wako kwa relationship, tunaongea nao. Unajua wanasemanga mambo ya ndoa ni ngumu.
Sana.
Mambo ya ndoa, kwa kina ndoa. So tunatakanga at least tukipata watu wako kwa ndoa, wanatuambia ni ukweli venye watu wanasemanga huku nje ama ni uongo.
Oh.
Unaelewa?
Hiyo ni mzuri bro.
So wakisha kutuambia hivyo, ndio sisi tuna subscribe, ndio sisi tuna ukitupea mawaidha nini nini, then tunakuzawadi ka 30,000 njia ya kutupatia mawaidha.
Only that.
Nimeelewa.
Yeah, so sijui kama umesubscribe.
Nisha subscribe.
Ai, mama, umesubscribe kweli? Unajua mi naitwa Thompson, so lazima Thomas, lazima ni doubt. Ama doubter, so lazima nijione. Yeah. Yes, sir. Nimeona. Nimeona.
Sawa.
So maybe if I may ask, are you couple?
Eh.
You're couple?
Eh.
Wow. You look good by the way.
Thank you.
Hata wenye niliona tu mkikuja, nikajua tu ah. Unajua watu wa ndoa unaonanga tu wanakaana. Watu wamekuwa pamoja, unaonanga tu wanakaana.
Si ndio?
Si ndio? So maybe si mnaweza pata hii 30,000 pia nyinyi.
Ni mzuri pia.
Eh, ama mlikuwa na haraka?
Hapana.
Hatuna haraka.
Hapana.
Hamna haraka. Kwani mmetoka wapi?
Actually tumetoka kwa nyumba.
Aha.
Ndo niko leave sahii, nimepeleka huu mpenzi wangu hapa tu shopping shopping kidogo. Angalau nimfanye tu shopping shopping kidogo ya nyumba.
Umeongelea mambo ya leave. Unajua leave najuanga. Najuanga leave ni mtu anafanya kwa serikali ama mtu ako kwa kampuni. Kwani
Actually mimi ni karao, saizi niko leave ya one year.
Wewe ni karao?
Eh.
Ah, na tukaika. Usiniambie sasa niko na serikali hapa.
Eh.
Eh? Okay, wewe ni karao?
Eh.
Which department?
AP, Administration Police.
Oh. Ah, by the way, I love your work.
Thank you.
Napenda kazi yenyu sana. Hata mimi naweza penda kukua karao.
Unaweza penda?
Naweza penda, lakini shida ya karao nakuanga ni kama laana sometimes.
Why?
Kwa nini?
Nasikia tunaongea, si tunaweza ongea na nyinyi tu dakika moja. By the way, jueni karao, sijui kama utakuwa comfortable juu tuko na kamera.
Niko sawa bro.
Unajua karao hatakangi mambo ya kamera. Yeah, naona hata bibi ameshtuka kusikia story ya kamera. Ukiangalia pale, sitaki nikuwe mkora. Tuko na kamera. Na hiyo kamera huwa inaturecord ndio at least ukitupia mawaidha tunaweza deliver watu. Yeah, so sijui kama mnaweza kuwa maybe comfortable ama hapa nimegonga miamba.
Ah, tuko sawa bro, hakuna maneno.
Tuko sawa.
Eh?
Kila kitu iko sawa bro.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa nikikuosha kwa kamera?
Ah, kabisa, niko chonjo.
Ah, hata wewe?
Eh.
Mimi niko best.
Hata nitafurahia sijai sanitize, sijai patana na karao. At least serikali na bibi ya serikali.
Ndo umepatana na yeye.
Unajua hii ni serikali yote, si ndio? Kama kujeni tu tusimame na hapa hivi. Mkubwa hapa tukiwa sawa tuambie. Kama tu tusimame na hapa hivi. Simama hapa, wewe usimame tu hapa hivi. Hivyo. Hapo tukoaje mkubwa? Tuko sawa? Unajua by the way, hii job hii ndio our living. Sawa sawa. Ya kutafuta watu wakitupatia advice, at least tunafurahia na pia sisi tunawalipa.
Hiyo ni mzuri.
Si ndio? Kuliko nikuwe mwizi, kesho nipate unipige risasi.
Ah, hakuna haja bro.
Eh?
Hiyo ni mzuri.
Si tujuani hata majina.
Mi naitwa Duncan Murimi.
Duncan Murimi. Wow. Wewe na
Mimi naitwa Whitney Mumbi.
Whitney Mumbi.
Yeah.
Kuna kastory ya Mumbi naijuanga ya Kikuyu. Mumbi alikuwa kama Mungu. Si ndio?
Eh.
So wewe ni huyo Mumbi.
I mean that.
Wow. Mimi nasikia mnaombanga sijui mkiangalia at sun. Mumbi anafanya mambo yake.
Eh.
I really love that culture by the way. So Mumbi na Duncan.
Dan.
Miaka ngapi kwa ndoa?
Miaka 2, miaka 2 saa hii.
Miaka 2. Wow. Ndoa iko aje Mumbi? Mumbi umeamua karao. Of all the people, hawa watu tunasikianga stori zao huku nje.
Eh. Si wabaya.
Eh?
Kwanza ni Ah, siogopi.
Hauogopi kupigwa risasi? Anakujanga na bunduki.
Hiyo ni yetu hiyo.
Nasikianga ati wanasemanga hiyo bunduki ukiwa na hata bibi yako hawezi shika. Inakuanga kweli ama ni rumors?
Ni ukweli hiyo, ni ukweli hiyo.
Eh.
Hafai kushika.
So ukienda kwa nyumba, hiyo naye ni hatari. Kuelekea karao. So imagine unanyima karao mechi anakukofia.
Si mbaya. Ah, bado.
But this is just a by the way.
Eh, vitu ni kuelewana.
Si ndio?
Tunaelewana, tunatengeneza siku ya kesho.
Okay. For that 2 years in marriage, imekuwaje?
Iko poa, lakini si unajua kila kitu ni kung'ang'ana bro. Lazima mapilka pilka, kung'ang'ana ndo angalau tu akae fiti, na maisha yetu ikuwe sawa.
Okay. Wow. What about maybe tuseme for that 2 years mmekaa kwa ndoa, Changamoto gani umepitia kama mwanaume? Unajua, despite wewe ni karao, wewe ni karao ukiwa nje, lakini ukiwa kwa nyumba wewe ni bwana ya mtu. Maybe kuna changamoto yoyote umepitia kwa hii nini, kwa hii ndoa yako for 2 years?
Changamoto hazikosangi, ziko. Juu unaweza pata kama saizi umetumwa mbali, umeenda for one month.
Maybe umepigwa transfer.
Unatumwa tu mission mission hivi kidogo kidogo, unaenda unachapa shughuli kama 2 months, unarudi kwa nyumba, tena unakaa kama wiki moja alafu unaenda tena. So challenges ni kama hizo, kutoonana kila siku. Unajua kazi yetu lazima tuweke usalama, lazima tuhakikishe kila kona hapa Kenya iko kwenye usalama kabisa.
Wow. Mumbi, wengi wanasemanga wakiona karau wanatoka mbio because kumekuwa na hiyo scandal yao, karau wanaua watu, wanatumia mademu wanaua.
Yes.
Wewe nini ilifanya ukaamua ni huyu tu, ukaamua usettle hata kama ni karau, ama ulimdate kama si karau, ama ulimpata akiwa karau?
Nilimpata akiwa karao.
What made you ukaamua tu ni yeye? Juu pia wanasemanga makarau wengi wanakuanga na mabibi na wameficha tu. So wanakuja kukukatia.
Hai, wengine wengine tu, si wote, si wote bro.
Ni siri tu, mimi najuaga tu, nasikiaga huku nje. Maybe wanasemanga makarau wengi, by the way, ako na bibi yes, lakini bado ako na wewe. Wewe what made you ukaamua ni huyu tu ndio unataka kuwe kwa maisha yako?
Mi pande yangu kenye naweza sema, watu wasikuwa wanachukulia makarao kama watu wabaya. Mi pande yangu wako best, ni ma friends bado, ni mtu mwenye pia ukiwa open kwake, si watu wabaya. Ndio maana mi naye nilimpenda tu hivyo.
Okay. Maybe tuseme kwa hiyo 2 years ashai kupiga kofi maybe?
Ah, not yet.
Ajai.
Eh, Mm-mm.
Aje kupiga? Hamjai kosana?
Ah, tushaikosana, lakini bro, acha nikwambie, siku hizi kaa chini na mtu, rekebisha makosa, si kutumia nguvu kuchapana. Lazima tu mnakaa chini, mnajaribu kuongea, mnaelewa.
Kuna wale watakangi kuongea. Kuna wale wenye sasa ashajua amekosa lakini yeye ndio mkali kwa nyumba.
Iko, lakini ukipata mtu kama huyo imemfika mwisho, lazima ikue kuna shinda hapo kati, na ni shinda kubwa. Pengine bibi yake sio mtu wa kuaminika vile, vitu kama hizo. Unajua sisi makarao tukitoka kwa nyumba tukienda, haujui vile umeacha kwa nyumba kukiwa. Pengine huyu mtu unamwacha analeta mtu, ukirudi unaanza kusikia maneno maneno kwa wenzako hivyo. Bibi yako ukienda kuna mwanaume huleta kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa bro, makosa kama hiyo hiyo ndo unapatanga amenikosea, amepatana na kofi. Amepatana na kofi. Juu nakumbuka zile maneno ananifanyianga nikiwa kazi, mimi nang'ang'ana kule nalala kwa baridi, ndo nimfurahishe akae vizuri. Sasa akileta bibi mwingine alafu anikosee, hapo lazima tu nitumie nguvu.
Lazima utumie force.
Lazima nitumie force.
Wow.
Makofi tu inaanguka.
Maybe tuseme kitu kama hiyo, kama hata umeleta story mzuri, kama jana ni juzi jana nimeona kwa social media kuna mtu alichoma mwingine na acid juu ya mambo tu hii ya mapenzi tu.
Mapenzi mapenzi.
Unafikiria kitu kama hiyo, kama wewe karau sasa, hata tuache sasa maybe sheria, kama wewe unafikiria huo mwanaume alifanya kitu mzuri ama alifanya hakufaa kufanywa hivyo?
Hakufaa kufanya hivyo. Mimi nikifikiria, hakufaa kufanya hivyo. Angechukua hatua na hatua ni kwenda kuripoti. Aende aripoti ndo makosa ijulikane mahali makosa ilitokea, ndo kupati mwenye ako na shinda ajulikane vile hiyo kesi yao vile watasaidiwa. Unajua watu siku hizi mkijipata mko na makosa ama mko na ka weakness mahali, unajaribu tu mnatafuta wenzako. Kwa church kuna wale wazee wa kanisa. Mkijipata kwa makosa.
Actually hata walikuwa wa kanisa. Walikuwa wa kanisa. Actually watu wa kwaya. Sijui kama umesikia hiyo story.
Ah, bado sijaiona.
Bado hujasikia huyu mwenye amechomwa na acid?
Bado.
Kuna huyu mwenye amechomwa na acid. I think ni story imetrend trend sana, nimeionea tu online. Yeah. But according to me, both mi naona walikuwa na makosa. Kwa sababu gani? Ni wewe tu umeniambia hapa saa hii umeenda kazi, unarudi unapata bibi yako maybe ako na mwanaume mwingine, atakula kofi.
Kofi.
Kofi naye atakula, si ndio? Utatumia force. Huyu imagine Umemsomesha, amekupromise ni wewe atakuolekea. Then after umemaliza kumsomesha, kumlipia the school fees, then ana withdraw, anakuambia kutaki, atabepata mwanaume mwingine.
Sasa bro, si unaona vitu kama hizo?
Mapenzi huumiza.
Sana sana bro. Vitu kama hizo ziko na zinapatikana kwa wingi.
Unafikiria hii ndio vitu inafanya vijana wengi wanaogopa kuoa ama wasichana wengi wanaogopa kuoleka?
Vitu kama hizo pia hiyo wanaweza tu ogopa kuoa. Mtu akikumbuka vile anang'ang'ana kule nje, kumtafutia angalau akae vizuri, maisha ikuwe vizuri, na yeye huko ni mchezo mchezo tu. Unajua bro, kulipia mtu school fees si mchezo.
Si mchezo.
School fees si mchezo.
Do you advise men how tusaidia walipie? Wewe unaweza lipia bibi yako school fees?
Inalingana vile mmeelewana.
Lakini do you see if it's a good thing mwanaume kulipia bibi yake school fees?
Hapo chenye naweza sema bro, we kama we uko nje, kama unajisikia kumlipia, wenda tu umlipie tu.
Okay. Huwezi sema kama ni mbaya ama ni mzuri.
Unajua nikisema ni mbaya na kuna wengine huko nje pengine wamesikizana, wameamua, wamepanga hivyo. Sasa unaona nikianza kusema si mzuri itakuwa mbaya. Tena nikisema ni mbaya, wenye wanasema ni mzuri pia
wataanza kusema oh.
Huyu ako na mambo zake huyu. Huyu hata ni roho mbaya huyu.
Wow. I love bwanako ako na advice mzuri. Hivi ndio unasikianga kwa nyumba?
Eh.
Maybe ni kupea tu ruhusa uongeleshe vijana hapa nje pale ukiangalia ile kamera kuhusiana na mambo hii, mambo yenye vijana wanataka tu wanagonga wakienda wanagonga, wewe ukiwaongelesha tu maybe advice gani unaweza wapea?
Mabro, naongea na nyinyi. Unaona kukuwa na msimamo ni kitu mzuri sana. Kukuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Utaishi ukisonga mbele, ukisonga mbele. Lakini kama ni kazi ya kulukaluka kule kando kando, utajisaidia, utakuwa unajipata tu unakaa mahali pamoja. So mabro, kuweni na msimamo tafadhali. Mimi ni mabro, mimi ni bro wenzenu. Nimewaambia ile kitu inawafaa.
Okay. Wow. What about you? Advice gani unaweza pea young ladies outside here?
Young ladies.
Yeah, wenye bado wanaogopa kuoleka, wako tu sherehe nini, wenye wanasema ndoa ni ngumu, wewe mwenye umekuwa kwa ndoa, unaweza waambia nini?
Mimi naweza kitu tu yenye naweza waambia saa hii, usijaribu kwanza kujiingiza kwa marriage kama bado hujajipanga na hujajua your way forward. Wewe chukua tu time yako, jipange. Ukishapata the right person wa kusettle na yeye, do the right thing. Na msikuwe watu wa kutangatanga kila mahali. Mtu ako na msimamo yake.
So tusikuwe watu wa kukimbia kimbia tu. Ati umeona huyu amekupea kidogo, ushasema ni naoleka. Do you think hiyo kuto make decision, a good decision inafanya marriage mingi na inakuwa break up?
Juu kuna mahali inaweza fika an extent tupate kama ni mtu wa sherehe. Tuseme for example, mtu ameolewa akiwa young. Kuna ile bado sherehe zenye bado hajapiga.
Stage.
So the moment ako kwa marriage, ile kitu inaanza kumsumbua. Unapata sana anaanza kutoka, anaenda ku hang out na mabeshte. Sasa unapata the moment yeye anajaribia ndoa yake na yeye ajui.
Wow. Actually, I really love your advice. Maybe nikuulize nyinyi kama wenzangu wenye mmekaa kwa ndoa for 2 years. Maybe hii ndoa yenyu by the way, is it official ama ni ile bado unamficha ficha kama bangi, hutaki aonekane? I'm sorry to use the word bangi because karau unajua ukianza kusema mambo ya bangi akiwa anaona ni kama ni wewe unauzangi hiyo. So maybe bado unamficha ficha, is it official ama?
Let me say ni official, maana nimeongea na wazazi kule nyumbani, kanisa inajua. Actually, this year mwezi wa 9 hapo tunapanga kufanya harusi, ndo maana niko leave sahi.
Mwezi wa 9.
Tupangapange hizo maneno.
I'm sorry to ask this. Harusi kwani siku hizi inafanywa na kama mtu mshakaa na yeye 2 years kwa ndoa? Nasikia harusi siku hizi ile harusi ama si holy, si ile holiness. Nasikia harusi ni ile yenye haujamuona mwili, hajakuona kimwili.
Unajua inalingana, vitu zingine ni siri.
Vitu zingine ni siri. Inalingana vile tumeongea. Si umesikia tumedate for 2 years. Kwa hivyo tunajuana.
Mmedate for 2 years ama mko kwa ndoa for 2 years?
Tuko kwa ndoa for 2 years.
For 2 years. Kwa hivyo inamaanisha ulisema huwezi fanya harusi kama hujajua ni nini unaoa.
Unajua lazima tukague kague.
Lazima ujue unaoa nini. Juu ni kitu utakaa nayo rest of your life.
Lazima nijue. Basi hivyo sasa.
I love that. So mimi huwa by the way mmenifurahisha sana na nataka niwapatie 30,000. Sawa sawa. But before niwapei pesa, kuna swali napendanga kuuliza ya mwisho kabisa. Na hii mtihani ukipita, nakupatia hii pesa hata bila tashwishi. Sawa sawa. Maybe kwa hiyo miaka 2 mmekaa na yeye, ushe maybe mshuku anayekuwa maybe anaenda nje ya ndoa?
Ah, hapana. Hapana. Sijawahi mshuku.
Hujawahi?
Na sijawahi.
Wow. What about you? Maybe ushe mshuku akiwa huko nje, akiwa amekaa nje, anaweza kuwa kuna mtu mwingine.
Ah, bado haijafikia hapo. Sijai mshuku.
Hujawahi. So mimi natakanga nifanye kitu moja. Unajua sipendangi nipeane hii pesa na napeana kwa familia yenye iko clean. So tunatakanga tuangalie tu. Utaniruhusu tu leo mimi karao niguze simu yako. Nataka niangalie maybe tu kama maybe you guys you are clean in this relationship. You are not cheating, she's not cheating. Hivyo tu ndo mimi naangalianga like in case naangalia tu kama kuna mtu unaitanga babe tofauti na nani na huyu bibi yako Mumbi.
Na huyu.
Kama kuna mtu Mumbi anaita babe tofauti na wewe. In case nione nitajua tu definitely you are cheating. Na nikipata mna cheat hakuna mambo ya pesa. Huwa tuna cancel story ya pesa. Sheria ni lazima mkue nyinyi wote mko Mko clean.
Clean.
Tuko clean kabisa.
Yeah, how do you see that?
Si mbaya. Si mbaya, ni mzuri pia.
Ni mzuri. Si kama hamna shida, si unitolee tu password pia unisaidie simu yako nitolee password. At least leo nishike simu ya karao. Nione mambo ya karao hapa ndani. Nitolee tu yako pia password unisaidie. Maybe nikikuuliza Mr. Duncan, umesave bibi yako aje kwa simu?
Darling.
Darling. Namba yako ni 07
48 14.
48. Achia hapo. Ni ukweli umeitwa darling. Maybe nikuulize, huo unaguza simu?
Just once.
Once in a while. Ah. Mr. Duncan, kuna maswali nitakuuliza na nitaomba tu unijibu kwa heshima.
Ah, haina shida bro.
Sawa sawa. Kuna hapa mtu naona anaitwa Sophie. Mnaongea na yeye, ni mmeongea naye sana. Mliongea naye almost 30 minutes ago. Sophie ni nani?
Tunafanya kazi naye tu huko.
Ni karao mwenzako. Okay. Ah, kuna mwingine hapa anaitwa Christine.
Christine.
Yeah, na naona ni your favorite. Ah, huyu ndio umekuwa ukiongea naye sana. Christine ni nani?
Christine rafiki, unajua ukiwa kijana lazima ukuwe uko na yule rafiki wa advice. Lazima ukuwe na rafiki anakupea ma advice.
Kivipi karao?
Advice,
Mkubwa, mkubwa sasa umeanza tena kutuchanganya hapa. Advice
Ni rafiki tu, tunaongea mambo muhimu tu. Mambo muhimu.
Okay, bibi yako anamjua?
Anamjua.
Oh, unamjua? Oh, uko comfortable akiongea?
Ah, niko comfortable.
Okay. Unajua by the way sita kudanganya, kugongewa ni constant.
I know that.
Kugongewa ni constant. Wacha niende WhatsApp. Mkubwa, maybe kuna message huwa una delete kwa hii simu?
Hapana.
Kuna mtu huwa unatumia na hii simu ama ni wewe tu?
Ni mimi tu.
Ni wewe tu. Mkubwa. Naona hadi umeweka group ya wedding. Mbona mweke wedding mwezi wa 9 na mwezi wa 9 watoto wako shule? Si mngeweka, si nasikianga wedding mingi zinakuwa mwezi wa 8 ama December, holiday period. Mbona muamue mweke mwezi wa 9?
Unajua Tumepangiwa tuna kanisa.
Oh, ni kanisa imepanga.
Eh, ndio tumepeleka mipango yetu kwa kanisa.
Okay. Kwa hivyo watu wanaharibianga tu wakubwa jina.
Si ndio?
Nataka kusema hapa sioni hata msichana unaambia I love you.
Haya, huwezi pata.
Okay. This phone is clean. Ama unaweza angalia. Shika uangalie. Usiseme ni bro code. Unajua anaweza sema ni bro code. Unaweza confirm kukagua kila mahali.
Ajione.
But nimeangalia according to my experience, nimeona iko clean. Lakini acha angalie.
Acha confirm.
Sema ni confirm niridhike.
Yes, unajua hata hii ndio the good chance, opportunity yako ya kushika simu ya bwanako.
Si ndio?
Ukiona kitu yoyote suspicious unaniambia.
Iko sawa.
Iko sawa. Na mrudishie simu yake. Good one. Msaidie yako pia wewe. Mtolee tu password msaidie.
Babe, si umsaidie simu. Saidie tu.
Mbona unafikiria sana?
Hakuna.
Umefikiria sana sana. Sijui hapa mkubwa kaa tuko sawa. Hebu nitie ule. Mkubwa. Before hata nisanitize hii simu juu mimi nimefeel kuna ka red flag. Mimi si karao, sina experience ya karao, lakini nimefeel ka red flag. Maybe nikikupea chance, unaweza ambia nini bibi yako mimi mara ya mwisho? Sisemi ndiyo ya mwisho, lakini maybe mara ya mwisho unaweza mwambia nini?
Ni amakinike tu. Najua amekuwa mwaminifu sana kwa ndoa.
Amekuwa mwaminifu
sana.
So utamwambia maybe tuseme umepata kitu kwa hii simu. Tumepata maybe something wrong. Unaweza fanya nini? Hebu muongeleshe tu kwanza. Acha niongee na huyu mkubwa wangu kidogo.
Unajua? Unajua lazima nakujua tu uko sawa.
Mimi niko clean.
Uko clean. Unajua hao watu wanatuwastia time. Unajua tungekuwa tumefika huko market. Tungekuwa tumefika huko market. Unajua masaa inaendaenda. Masaa inaendaenda.
Ushamwambia? Haya. Niweke password. Unajua sijaifanya hivyo, lakini nimefeel tu hii, acha tu nifanye hivyo.
Hakuna shida bro.
Si ndio? Nikikuuliza swali. Acha nikuulize tu swali, hata si wewe, yeye. Nikikuuliza swali, umesave aje bwanako kwa simu yako?
My love.
Your love. Namba yako ni 07
02 56.
02 Achia hapo. Ani kweli amekuita my love. Wow. Maybe unaongeanga na nani sana sana kwa hii simu?
Besti. Mabesti tu.
Mabeshte. Kama. So maybe hapa nitakuuliza swali. Sawa. Naona hapo unaongea na mtu anaitwa Duncan. Ni nani?
Ni marafiki tu zangu.
Rafiki yako.
Eh.
Okay. Mzee anamjua?
Eh, huyo anamjua.
Okay.
Austin ni nani?
Austin. Huyu tunakuanga tu na yeye. Ni like family friend.
Family friend. Unamjua Austin?
Austin, eh?
Amesema ni kama family, ni family friend.
Family friend.
Unamjua?
Huyo simjui.
Haumjui. Family friend kivipi?
Family friend. Seme
Kwa hii yenyu, hii familia yenu.
Like our home.
Oh, nyumbani.
Kwetu. Eh.
Okay. Acha niende WhatsApp.
Umeona nini?
Israel.
Best tu.
Are you a lesbian?
Hapana, why ask?
Okay, I'm asking that because
Umeona nini?
Kidogo tu nimeona hapa Rael and Rael si ni dem?
Ongea faster, ongea faster bro.
Eh?
Harakisha.
Wanaongea na Rael kwa WhatsApp. Rael anamwambia, "Hi love, na siku hizi umekuwa ukinilengalenga hii wiki yote, ni kama hautaki stori zangu. Kama hutaki riba zangu, heri uniambie. Juu siku hizi nasikia tufununu that uko na mwanaume mwingine."
Mumbi.
Sikiza Sikiza venye Mumbi wako alijibu akamwambia, "My love, sina mwanaume mwingine."
Ni wewe.
Na nilikwambia
Mumbi, ni wewe? Eh? Ni wewe?
Sikiza, Sina mwanaume na nilikwambia ni wewe ndio tuna push na wewe na hala tunaoana.
Ni wewe kweli?
Mbona unashinda umenishukushuku?
Mumbi, ni wewe huyu?
Hakuna kitu yenye mimi nimefanya.
Eh?
And another thing, Sikiza,
Huyu ni nani?
Ni just text.
Huyu ni nani? Ati una mwanaume mwingine?
Sikiza.
Hmm?
And another thing, mimi sioni relationship yenye tukiwa unanishukushuku kama itaendelea. Raila akamwambia si kukushuku, but hata we unaona siku hizi ni kunilengalenga tu, but nitakuja tu kujua kenye itaendelea. Last time ni venye tulikuwa pamoja, nilisikia harufu za spams.
Bro, ni ukweli.
Ni kama Sikiza, Last time tukiwa pamoja nilisikia ukiwa unanuka spams na nikashuku
Eh? Ni kweli.
Serious?
sana.
Mumbi,
Nikashuku sana.
Hakuna kitu yenye mimi
Wewe ukamwambia you are just overthinking.
hii ni nini? Mumbi?
Si kama unafikiria
Hii ni nini, Eh?
Hakuna kitu nimefanya.
Kama unafikiria hivyo, si basi ununue dildo then.
Bro,
Oh, kama unafikiria hivyo, si huwa unanikula na dildo na huwa namwaga spams.
Ah, ah, hakuna kitu kama hiyo.
Mbona ufikirie
Ni wewe kweli?
Si mimi.
Eh?
that way?
Hii simu ni ya nani?
Sijakataa, simu ni yangu.
Simu si ni yako, Mumbi?
Raila akamwambia, okay, kama una kitu unaficha, then can I video call you now? Yeye akajibu akamwambia, saa hii siko free, niko busy na siwezi ongea na video call saa hii, maybe masaa zingine. Mumbi akajibu akamwambia, Raila akajibu akamwambia, so hauko free because uko na mwanaume, ni kukulu unakulwa, we umbwa wewe, usiwahi ni text tena. Raila akamwambia, sa mbona unanitusi? Si utulie, nitakam tuongee to solve this story. Juu shida yako ni trust issue, na najua tu mwenye anakuambia kitu ni Jane, na Jane unajua vizuri huwa nitaki. Raila akamwambia, Kama ni ukweli, Kama si ukweli basi make sure umekam kwangu leo na usikose.
Ni wewe kweli? Eh?
Wewe ukamwambia ni sawa, I will come.
Mumbi, ni wewe kweli? Eh? Kuja kuja hapa.
Hapana.
Ni wewe?
Mm-mm.
Eh? Hii simu ni ya nani?
Sijakataa, simu ni yangu.
Hmm? Umeona mtu patana na bahati tu. Huyu ni Mungu tu amemleta. Eh? Eh? Hii ni nini? Kwani unakaaje Mumbi? Eh? Hizi ni nini unanifanyia? Eh?
Harusi tulikuwa tufanye mwezi wa 9. Hizi ni nini?
Are you a lesbian?
Eh? Wewe ni lesbian?
I'm not a lesbian.
Hmm? Wazazi wangu kule wanajua niko na bibi, kanisa inajua niko na bibi. Eh?
Mbona wanasema alikukula akasikia unanuka sperms?
Wewe ni wewe?
Gosh. Ah ah, si mimi.
Hii simu ni ya nani?
Sijakataa, simu ni yangu.
Ni yako. Huyu ni nani mnaongea naye? Una bwana? Mimi ni ng'ombe?
Hapana.
Eh?
Hapana.
So wewe umewekwa na ng'ombe kwa nyumba?
Ah ah.
Eh? Mnakaa na ng'ombe? Eh? Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Hmm? Hizi story mamako wazazi wanajua ama mnaongeanga na wao?
Hapana.
Unajua ile pesa umenikula wewe? Eh? Hizi ni nini Mumbi? Si ukuje, kuja hapa. Hizi ni nini? Eh? Hizi ni nini? Hizi ni nini Mumbi?
Like sema tu hakuna hata kitu hapo nimefanya.
Hmm? Bro, nikikwambia nimepoteza pesa mingi sana kwa huyu msichana. Juzi tu nimekuwa kupeleka hata mali. Eh?
Ushapeleka mahali?
Nishapeleka mahali. Eh? Ona zile ananifanyia. Lesbian. Huu ni binadamu kweli? Eh? Hizi ni kuku. Hmm? Bro, unajua unaweza mchinja saa hii.
Ah, hapana.
Eh? Eh? Bro, huu nitamchinja. Hmm? Hii simu si ni yako?
Eh, sijakataa, simu ni yangu.
Hmm? Hii simu si ni yako?
Mm.
Hii simu inatumiangwa na nani?
Mimi ndo natumia.
Alafu huyo nani mnaongea naye?
Kuna mtu yeyote unashianga na hii simu?
Hakuna.
Hmm?
Are you a lesbian?
Wewe ni lesbian?
I'm not a lesbian.
Siamini. Siamini Mumbi.
Huwa mnakulana na huyu dem, right?
Siamini.
No.
Siamini chenye umenifanyia Mumbi. Na bro, ujue umetumwa tu na Mungu. Hmm? Mungu tu amekutuma. Sijawahi jua hiyo. Umenifanyia mbaya sana Mumbi. Mumbi ni wewe? Eh? Mumbi siongee.
Ah ah.
Eh? Siongee Mumbi.
Kusema tu kweli.
Hmm? Hmm? Unalala na demu wenzako.
After 2 years.
Hmm? Miaka 2.
The whole 2 years tumekaa na wewe vizuri.
No, huwezi sema hivyo. Miaka 2.
Acha kuleta stranger kuja tuharibie.
No, hapana. Hii simu ni ya nani?
Hapa si stranger, hapa si mimi nimesoma tu your
Hapana.
Eh?
Wewe nisikize.
Eh? Simu ni ya nani Mumbi?
Ah ah, nisikize. Acha kuachana na stranger kuja hapa anze kutuharibia.
Nauliza simu ni ya nani?
Sijakataa, simu ni yangu.
Eh? Eh? Simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Nani anatumianga simu?
Mimi.
Hizi ndizo mambo unafanyanga?
Hapana.
Eh? Mumbi, we ni binadamu kweli? Eh? Eh?
Mm.
We ni binadamu? Eh? Unalala na demu wenzako? Hmm?
Ah ah.
Hizi ni story gani Mumbi? Hebu kuja hapa.
Hapana.
Eh?
Bwana mnaongelea mambo ya dildo. Dildo inakuanga ya nini? Si dildo ni ya malesbian?
Hmm?
Ama ni mimi sijui story ya dildo?
Hizi ni nini Mumbi? Eh?
Eh, ni mimi sijui story za dildo.
Hmm?
Mm.
Ni mimi sijui story za dildo.
Hapana.
Hmm?
Achana na huyu. Huyu anakuja hapa kutuharibia relationship yetu.
Shika simu yako. Ni mimi sijui story za dildo.
Hmm? Sina kuuliza. Hmm?
Ama ametumwa na shetani tu hapa kuja kutuharibia.
Hapana, simu ni ya nani?
Babe, wewe tuende tu mahali tulikuwa tunaenda.
Hapana, hatuendi, hatuendi. Hizo shughuli nimemaliza. Hizi ni nini unanifanyia? Hmm? Sina kuuliza.
Hakuna kitu nimefanya.
Hmm?
Twende tu, achana tu na yeye.
Nakuuliza. Eh? Hizi ni nini unanifanyia Mumbi? Eh? Yaani wazazi wangu wanajua niko na bibi. Eh? Eh? Hmm? Unajua mimi wakati mwingine silalangi nikikutafutia. Ni nini unakosanga kwa nyumba?
Kuna.
Eh? Si nimekuwekea hata kazi, ni nini hauna? Nini unaitishanga inakosa?
Kuna.
Hizi ni nini unanifanyia Mumbi? Eh? Sina kuuliza, hizi ni nini unanifanyia?
Usimpige.
Hmm?
Sasa tu naye.
Hapana, huu nitachinja kama nguruwe bro. Hmm? Huu unachinja.
We ni mtu wa sheria, unajua sheria venye iko.
Hapana, unajua ikifikia mahali ingine, haifai. Haifai bro. Hmm? Siamini huyu dem ni lesbian. Hmm? Najua nimekuwa naye kwa ndoa miaka ngapi? Miaka 2 bro. Hiyo ni kitu ya kuchezea. Eh? Hiyo ni nini? Hmm? Hiyo ni nini bro?
Hapana.
Eh? Eh?
Ah, I'm sorry.
Hiyo ni nini? Eh?
Si nimesema.
Eh? Sina kuuliza, hiyo ni nini?
Lakini achana na huyu mtu anakuja hapa kutuharibia.
Hapana, no.
After 2 years.
No. No.
Yaani leo tu ndo maana
Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Mumbi.
Ni yangu.
Eh? Nani anatumianga hiyo simu?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Sina kuuliza. Eh?
Ni mimi natumianga.
Eh?
Ni mimi ndo natumianga.
Bro, sijaamini. Siamini bro.
Hiyo ndio kuko, hiyo ndio hali, at least umejua.
Bro, siamini.
She's a lesbian, so usifanye harusi.
Bro, Mimi siamini.
Achana tu na
Ni akuje hapa. Eh?
Achana na chukua kofia we home.
Bro. Hapana bro.
Enda tu home.
No.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.